Leo ngoja nifichue siri kubwa ambayo nimeificha miaka yote, na siri hiyo ni ukubwa wa utajiri nilio nao. Bila shaka wengi walikuwa wanahisi kitu cha aina hiyo kwamba kweli Mbarikiwa aidha na wafadhili walio nje ya nchi au ndani ya nchi wanaompa jeuri, au ni mtu fulani mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa kwambie kwa kweli, hakuna uliyewahi kufikiria kiwango cha utajiri wangu ulipatia. Hakuna uliyewahi kufikiria kiwango cha utajiri wangu ulipatia. Wote mulifikiri kwa kiwango cha chini sana kuliko nilivyo, kwamba na makampuni kiasi gani, ninamiliki ndege, makampuni ya utengenezaji wa ndege na makampuni ya utengenezaji wa magari, makampuni ya utengenezaji wa simu na vitu kadha wa kadha. Ninacheka kwa sababu najua mwingine hapa anaweza comment haraka haraka hapa anasema sasa kichaa ndo kimesha kolea, umeanza kuongea mambo ya wehu. Lakini kimsingi hamjawahi kujua ukubwa wa utajiri wangu ambao mimi tofauti sasa na watu wengine, mimi utajiri wangu nilikuwa nikitaka, yani nimetumia lugha nyingi za kuwachenga watu, lakini lengo langu lilikuwa kama mimi nilivyo tajiri niwagawie na watu wengine, waumini wangu, lakini pia na watu wengine. Sasa nataka kwa dakika chache nionyeshe utajiri wangu na vitu ninavyomiliki, makampuni ninayomiliki na yalipo. Sasa usicheke kwa sababu mimi sitanii. Utajiri wangu ambao nimetaka pia na waumini wangu wawe nao, lakini pia na mtu mwingine, ambao unapita mlivyokuwa mmenikisia, mlivyokuwa mnahisi niko, lakini kubwa kuliko, unapita makampuni ya utengenezaji wa ndege, unapita makampuni ya utengenezaji wa simu, utengenezaji wa magari, utengenezaji wa silaha, unapita magorofa, unapita majumba, unapita pesa. Utajiri wangu ni huu ambao na mwingine popote ulipo nataka nikupe uwe nao. Utajiri ni huu: usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda kutendewa usikae kimya unapoona mwingine anatendewa. Bila shaka nimekushtua. Wewe mwenda wazimu sana. Maisha Sulemani anasema kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ni kama ndo utajiri, lakini ni ubatili na kujirisha upepo. Nitakusomea maandiko kidogo ya Sulemani hapo, lakini hapa nikusomee andiko ambalo Yesu aliwaagiza watu kwamba hayo ndo maisha, yani hayo ndo, huo ndo utajiri pekee. Walimuuliza swali moja hapa katika Luka 10 mstari wa 25, anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Ukumbuke maisha ya mtu na utajiri wa mtu ni uzima wa leo na kesho, ndo utajiri, yani ndo utajiri. Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na ya pili yafana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Basi akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, ukifanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani Yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka katika njia ile, alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale, alipomwona akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja akapita kusafiri. Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyo, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo, ndipo utaishi. Lile neno alisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili yako yote na jirani yako kama nafsi yako. Njia za kumpenda jirani ni pale utakapoona anaumia, utakapoona ameumizwa, anaumia, msaidie macho makavu, sio ile unayosema katika ulimwengu wa roho nitaenda kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Vita sio vya kimwili, ni vya ulimwengu. Hivi ndio walivyopigana Mlawi hapa na kuhani, kwa sababu walipoona waliogopa kwamba majambazi waliompiga huyu itakuwa wako kwenye vichaka hapa. Kwa hiyo hebu ngoja tufanye, tunaenda kumwombea, tunaenda kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Yesu anasema huyu anayesema, kwa sababu inatajwa sasa hivi kumsaidia mtu anayeumia kimwili, ile katika hali ya kuonekana kwa macho ndio inaitwa kimwili. Ila mimi nasemaga kimwili ni jambo linaloleta madhara, na ukifanya mambo ya mwili wataka kufa. Kiroho ni jambo jema lolote linaloleta faida. Ndivyo Biblia ilivyosema, matunda ya mwili ni uasherati, uzinzi na wizi, kwa sababu yanaleta madhara. Matunda ya roho ni uvumilivu, utu wema. Vyote vinafanyika kwenye mwili, lakini kimoja ni chema, kingine ni kibaya. Biblia ndio hivyo maanisha. Lakini kwa sababu wazungu walikuja kwambia pigana kwenye ulimwengu wa roho, toka, ninavunja, ninaharibu, ninamponya yule aliyepigwa pale. Hapana, unapomwona mtu yuko kwenye mateso, kwenye maumivu, msaidie physically, msaidie kwa macho haya. Ndio maana huwezi ukamwokoa mtu ambaye hauko tayari kumfia. Hauwezi. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema hili ndio upendo Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa, imetulazimu, ni lazima tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, sio kwa ajili ya Yesu. Kutoa uhai kwa ajili ya mtu anayeumia, kuteswa, kuumizwa, kufungwa gerezani kwa sababu ya mtu mwingine anayeumia au kuteswa, huko ndo kutoa uhai kwa ajili ya Yesu. Sasa huu unaotajwa hapa ndo utajiri. Nifanye huyu ni tajiri, lakini anauliza mi, hivi vitu havina kazi, makampuni haya hayana kazi, magari haya hayana kazi, majumba haya hayana kazi, nifanye nini? Ni urithi uzima wa milele, ni urithi ufalme wako. Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na unajua hiyo sheria, yeye najua, na jirani yako kama nafsi yako. Sema jirani ndo yupi? Huyu aliye na uwezo wa kukusaidia katika maeneo ambayo wengine wanakimbia. Ndo akasema na wewe fanya hivyo, fanyaga hivyo. Huo ndo utajiri, huko ndo kuingia kwenye uzima wa milele, huko ndo kuingia mbinguni, ukisaidia watu kama hawa. Yesu Sulemani anasema huo utajiri mwingine sasa mnaojua nyie wa mitume hawa, vibaka hawa na wahuni na manabii na maaskofu hawa. Nakubarikia cheo, nakubarikia mihera. Wenda wazimu tu, ni vibaka hawa. Na ndio maana wengi ni malaya malaya. Ukishaona mtu nakutabiria kupata watoto, lazima angalia vitoto vingi kwenye hilo kanisa vinafanana fanana sura na yeye mwenyewe, na vingine vinapewa hata jina lake. Lazima utajiri sio mali hizi na takataka na mavi haya ya ulimwengu haya. Sio mavi haya ambayo Paulo alisema nayaona Vitu vyote nilivyokuwa navyo nilivyoona kama mavi ili mpate Kristo. Kristo ni nini? Nipate kutenda mema, kuhurumia wanaoumia, kuhurumia wanaoonewa. Sulemani anasema vyote hivi ni ubatili na kujirisha upepo, ni ubatili. Sasa mimi nilijaribu kuwa na utajiri wa vitu vya aina mbalimbali. The end of the day nikajua ni ubatili na kujirisha upepo. Nikusomee tu hilo kidogo. Nikusomee hilo kidogo. Akasema, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi niujifurahishe kwa anasa. Na tazama, hayo yote yakawa ni ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji, swimming pool za maji ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nikajifanyia swimming pool au mabwawa ya kumwagilizia bustani. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, na wale ambao wanadamu wanawatunuku na masuria wengi sana. Wanadamu wanawasema ni malikia, ni mfalme wa mziki, si wa injili, si wa hip hop, si wa bongo flava. Wote hawa nilikuwa nawaita nyumbani kwangu waje waimbe, kwa sababu nina mashamba, nina ng'ombe, nina dhahabu kuliko wote waliowahi kunitangulia. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Sasa baada ya hapo nikusomee katika hiyo hiyo Mhubiri sasa, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18, na tazama, mimi niliyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Mtu hana burudani, yani hamna burudani, ni wenda wazimu tu na mapepo hayo mliopandwa vichwani. Ndo unasema sijui nikija nikiwa na gari nakutabiria gari, mwaka wako wa kupata gari, mwaka wa kupata cheo, mwaka wa kupata nyumba, mwaka chizi tu huyo, mwizi tu huyo. Yani hapo anakuvuruga kichwa ili wewe ndo uhisi kuna nyumba unapata, kuna cheo unapata, kuna gari unapata, ili yeye ndo akuchomoe ulivyo navyo. Na ndio maana wengi wenu ni maskini, lakini hivi vihuni vinavyosema nakutabiria nyumba, nakutabiria gari, nakutabiria mtoto, nakutabiria nini. Watoto mwana waganga wa kienyeji wanatoa, watoto hospitali zinatoa. Mungu Yesu anasema nitoavyo mimi dunia na ulimwengu hauwezi kuwapa. Dunia haiwezi kuwapa. Mwanadamu, sikia, wewe ni mkuu kuliko vitu unavyohangaika navyo. Ni mkuu kuliko cheo, kuliko gari, kuliko hivyo ambavyo vimekufanya uwe katili, uwe na moyo mbaya, usisaidie watu na unajisema sio wito wangu, sio karama yangu. Karama ya kutetea wanaoonewa ni ya Mbarikiwa. Haya, kama karama ya Mbarikiwa si unaitamani, si ni nzuri, si ni kubwa? Basi Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 31 anasema zitakeni karama zilizo kuu, sio ombeni, sio Mungu Roho Mtakatifu atawaletea, zitakeni. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa kwanza anasema kwamba ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Kama huna karama wewe ya kutetea, Wanaoumia, ila wewe ndo ukiumia unataka wangekutetea wenye karama. Kuomba na wewe hiyo karama ya kutetea watu hiyo, kwa sababu ya shauku na tamaa na vitu vingi ambavyo hata mjui. Huo sio utajiri, huo ni mavi hayo. Ndo mmekuwa waoga waoga, nikimtetea huyu nafukuzwa kazi, nikimtetea huyu, mwisho wa siku mnashiriki kukandamiza watu. Hakuna ajira ya kutesa watu. Nitakuja kufafanua siku nyingine. Kwa ujumla, nafahamu hali ya afya yangu si sawa, kwa hiyo wakati mwingine nikishaongea kwa nguvu kama hivi naanza kupata shida kidogo, lakini nitakuja kuongea siku nyingine. Leo kidogo nimetaka nikuonyeshe utajiri wangu. Utajiri wangu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na usilopenda kutendewa ukimwona mwingine anatendewa, tafuta njia muokoe. Afadhali upate madhara unapomwokoa mwingine. Huo ndo utumishi, huo ndo utakatifu, huo ndo wema hasa utakaofanya urithi ufalme wa Mungu ama uzima wa milele. Huo ndo wema, ndo wema, huo ndo wema, ndo utakatifu, kumsaidia mtu anayeumia, au wewe kuto kumtendea mtu kile ambacho upendi kutendewa, au kumsaidia mtu anayetendewa ambacho wewe usingependa utendewe. Huo ndo utakatifu, huo ni wito wa wote. Hakuna cha mimi sijaitiwa hiyo, wewe umeitiwa tu kuiba sadaka za watu, umeitiwa tu kutapeli watu na kuahidi baraka hewa. Hakuna aliyeitiwa hayo. Wito ni mmoja, kusudi ni moja, Yesu apate kuleta kanisa takatifu. Wito ni mmoja. Unakwepa majukumu kwa sababu ya midhambi mingi na lafu nyingi ulizowahi kucheza kwenye maisha, kupitia maisha ya watu. Wito ni mmoja, Mungu ni mmoja, imani ni moja. Haya, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho yu karibu sana kuja. Heri atakayechinjwa, heri atakayeuawa, heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, hii ni maana ya neno Maranatha.